Makofi mengi kwa wakurugenzi,
Dia Tanzania, majaribu hayakututenga, tamaduni zikatuunganisha.
makofi mengi sana.
Diary zimejaa kumbukumbu za furaha ya mapambano yetu pamoja, mvua na jua pamoja, mavuno na malisho pamoja, tamu na chungu pamoja.
Makofi bado hayajatosha, makofi kwa wingi.
Sasa ni 60 pamoja, Tanzania tena na tena.
Leo tumewaita ili mshuhudie hafla hii ya kusaini mkataba wa makubaliano kati ya vyombo hivi vinne kuhusu ushirikiano katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru na kuzindua nembo itakayotumika kwa muda wote wakati wa utekelezaji wa maadhimisho ambayo ni 60 pamoja Tanzania tena na tena. Matarajio ya ushirikiano huu ni kukua kwa uelewa wa Watanzania juu ya uhuru wa nchi yetu, na kama mlivyosema, kuna vijana wengi ukiwauliza hata tumepata uhuru lini hawajui, lakini unaweza kumuuliza kuhusu timu ya Manchester United anaweza kutajia timu yote, lakini hajui uhuru wa nchi yake, hajui chochote kuhusu nchi yake. Sasa huu lazima tuwalete vijana pamoja waweze kujua kwamba uhuru wetu maana yake ni nini. Kutambulika kwa michango wa nchi mbalimbali katika maendeleo ya Tanzania katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru. Wale waliokuwepo zamani wanakumbuka tulikuwa tunapata ushirikiano kwenye maeneo ya elimu, maji na kadhalika. Sasa ushirikiano huu lazima ukatambuliwe na umoja huu.
Wakati wazo hili linapikwa, kwanza nilijiuliza kwamba linaweza likakubalika au linaweza lisikubalike, lakini ilikuwa ni one kick, pap, inawezekana. Niwashukuru sana wakurugenzi vile vile wa TBC ambao kiukweli wakati tunazungumza sasa mikakati ilikuwa ni papo kwa papo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana TBC kwa spidi ambayo mnayo. Nyinyi mmekuwa mfano wa sisi, mmetuongoza, mmetengeneza barabara miaka mingi. Wengine tumekuja kuipave kidogo na kuirembesha kidogo, lakini nyinyi ni lazima tuwape makofi mengi sana TBC. Yale ambayo tuliyapanga yanatimia leo, na ni tukio la kihistoria ambalo kiukweli katika mazungumzo labda naweza nikajoke kidogo, wakati nazungumza na MD nilimwambia hivi, unakumbuka Yanga alipigwaga bao 5 ile kwenye archive zenu bado ule mpira mnao? Akasema tunao, lakini unakumbuka Simba alipigwa naye bao 6 nazo vile vile nazo. Kwa hiyo na uhakika wale watu ambao hawakuweza kupata nafasi kwa wakati ule wanaweza kuona vitu vingine vya aina tofauti, lakini kama alivyotangulia mkurugenzi hapa, mengi yamezungumzwa kuhusiana na hasa vizazi vya sasa kujua historia, kujua mambo mengi ya taifa letu sisi. Na sisi kama vyombo vya habari mara nyingi tuna wajibu wa kuweza kurudisha kwa vijana wetu sisi. Ni ukweli usiopingika kama anavyosema kwamba vijana wengi wa sasa hawajui mambo mengi ambayo taifa hili imewafanyia, lakini taifa letu la Tanzania lina mambo mengi sana ya kujifunza. Wengine sisi tuliweza hata kusafiri kwenda sehemu nyingine, unashangaa kuona kwamba hii nchi ina uzuri wa kiasi gani ambapo vijana wengi hawajui. Wengine wanafikiria holidays ni lazima kwenda nje ya nchi ya Tanzania, lakini holiday kubwa inaweza ikafanyika katika nchi yetu kama alivyosema ndugu Nderumaki. Kwa hiyo sisi kama chombo cha habari cha vijana tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunashirikiana, na ushirikiano huu ni lazima uendelee kwa mambo mengine mengi tu. Kuna matukio kibao yanayoendelea, ugonjwa, maradhi, lakini sisi kama vyombo vya habari ambavyo tunaweza tukaungana na tukatekeleza kutimiza jambo la kuweza kuelimisha Watanzania, hilo linakuwa ni jukumu letu kubwa sana.
Mimi ni mmoja kati ya kizazi ambacho nikwambie tu mzee, kile kizazi kilichokuwa kinazamia meli. Tulikuwa tunashinda pale, kundi kubwa sana la umri wangu limezamia meli kwenda ng'ambo, na ndio kizazi nafikiri kingi cha umri wetu Seba tunapaswa kujikanya kuomba kuzaliwa nyau katika mataifa mengine. Na mimi ni imani yangu kwa kamati hii na uongozi wa vituo hivi, hiki kitaenda kufanyika katika lugha nyepesi ambayo wale wenzangu na mimi na wengineo wengi tuliokuwa tunadhani kuwa mnyama katika taifa lingine ni bora kuwa kuliko kuwa Mtanzania.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.